Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Hii ni Uhondo Michezoni ambapo tunakutana kwa ajili ya kutazama taarifa ambazo zimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Utakuwa nami top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, ambaye tuko wote kutazama taarifa hizo za michezo. Makubwa ambayo tutakuja kutazama siku hapa ya leo ni pamoja na ubingwa wa Simba 2020 2021, ikiwa ni mara ya 4 mfululizo Simba akitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ni alama tatu za ubingwa kwa upande wa Simba. Walikuwa wanahitaji alama moja ili kuthibitishwa kuwa mabingwa, lakini wakahitaji pia kupata ubingwa kwa heshima, kwa sababu ni mazingira ambayo yamepatikana kwa ushindi. Kwa maana yake mnapopata ushindi na mkatangazwa kuwa mabingwa, mnakuwa mmepata ule uhalali wa kuwa mabingwa kwa kile kitu ambacho mlikuwa mnakipambania. Kwa hiyo kimsingi zaidi imekuwa hivyo kwamba walikuwa wanahitaji alama moja ili kufikisha walau alama 77 ambazo Yanga ambaye yuko nafasi ya pili hatuweza kuzifikisha, lakini wamefika mbali zaidi, si 77 tu bali imekuwa ni alama 79, na hiyo imewasaidia wao kusalia kwanza na michezo miwili mkononi na kuwa mabingwa. Kwa hiyo maana yake wanaenda kucheza michezo inayofuata hiyo miwili bila kuwa na pressure yoyote ile. Wanaenda kucheza wakiwa katika mazingira ya kujiamini, wakiwa katika mazingira ya kujua kwamba tayari sisi ni mabingwa. Kwa kama kocha Didier Gomes de Rosa katika hiyo michezo miwili anataka kutengeneza kitu, atafanikiwa pia kufanya hivyo. Lakini kikubwa zaidi kwamba mchezo wao unaofuata si tu mchezo wa kutengeneza mazingira ya kuwa tayari kwamba wamekusha kuwa mabingwa, lakini mchezo ambao ni bora kwa maana wanaenda kucheza dhidi ya Azam, mchezo ambao utakuwa pia ni mkubwa sana kwa mazingira ya mchezo namna ambavyo itakavyokuwa. Lakini kwa ujumla wake Simba kihalali kabisa bingwa mara 4 mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba bingwa mara 4 mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara. Haya yote yamewezekana kwa yapi hasa? Udhaifu wa wale ambao walikuwa wakishindana na Simba ama ubora wa Simba ndo kikubwa zaidi kupelekea mara 4 mfululizo kutoa ubingwa?
Ya, mtu hata kwenye mtu anapofanya vizuri maana yake tunaangalia eneo ambalo alikuwa yuko bora. Yaani eneo ambalo yeye alikuwa yuko bora ni kinyume chake, kwa maana wenzake walikuwa dhaifu katika hilo eneo. Kimsingi Simba wana timu bora, si tu kwa nyanja ya ligi kwamba ligi kuu soka Tanzania bara ama Afrika Mashariki na Kati, bali ni kwa daraja la Afrika kabisa. Unaweza ukashuhudia msimu huu ambao wamekuwa mabingwa mara 4 mfululizo, ndio msimu ambao pia wamefanikiwa kuongoza kundi katika hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika, wakimaliza wakiwa na alama 13, wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kule Misri, wakishinda michezo yote mitatu ya nyumbani na wakafanikiwa kufika katika hatua ya robo finali, wakatoka katika mazingira ambayo kimsingi unasema kweli timu bora imetoka na timu bora zaidi imesonga mbele. Kaizer waliweza kufuzu kwenda katika hatua ya nusu finali na sasa ni wana finali wa mashindano hayo, lakini mazingira ambayo walifuzu yanakuonyesha kabisa Simba walitolewa na Kaizer, lakini kimsingi wao walikuwa bora, lakini walioko bora zaidi kwa maana ya Kaizer ndiyo changamoto ambayo iliwafanya wasogee mbele zaidi. Kwa hiyo Simba kitu cha kwanza na cha msingi zaidi ambacho kinawafanya wawe kuwa mabingwa mara 4 mfululizo ni ubora ambao wamekuwa nao kwenye kikosi, na kitu kikubwa zaidi ambacho wamekuwa wakifanya kila msimu ni kuona kwa namna gani tunasema wana digest, wanaongeza kitu katika timu, yani kuchanganya ule mnyumbulisho wa timu inavyotakiwa kuwa, huwa wanaongeza katika baadhi ya maeneo. Nikurejeshe msimu wa 2016 17 ambao ndio walikuwa mabingwa wa kombe la FA. Katika ule msimu walikuwa na timu ambayo ilienda ikamaliza nafasi ya pili katika ligi wakiwa na jumla alama 68 na wakiwa mabingwa wa kombe la shirikisho ambalo ndo walikuwa mabingwa mara ya pili, kwa maana ya Yanga nyuma yao, wao wakafuatia wakiwafunga mbao hapa jijini Dodoma dhidi ya Mbao mabao 2-1. Baada ya msimu ule, msimu wa 2017 18 ndio msimu ambao walisajili wachezaji wale waliochukua waliowasajili kutokea Azam, kwa maana ya Shomari Kapombe, Rastoel Nyoni, John Raphael Bocco sambamba na Aishi Salum Manula, na akaongezeka Emmanuel Arnold Okwi. Msimu huo ndio walikuwa chini ya kocha Pierre Lechantre, wanaenda Wanachukua ubingwa. Emmanuel Okwi anakuwa mfungaji bora, yeye ndo alikuwa mshambuliaji kiongozi akishirikiana na John Raphael Bocco. Baada ya msimu ule, msimu uliofuatia ndio Simba ambayo iliongeza watu kama kina Pasco Wawa wakicheza kombe la Kagame kama ni sehemu ya majaribio na kujiweka sawa sawa. Wakamuongeza Meddie Kagere katika msimu ule ule na wakamuongeza Clatous Chota Chama ambaye alikuja kukutana na nguvu katikati ya kina James Kotei, ya kina Jonas Mkude na kina Mzamiru Yassin ambao tayari walikuwa wapo kwenye timu ile, ikawafanya kwenda kuwa mabingwa mara ya pili mfululizo wa ligi, na ikachagizwa pia na safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwa inaongozwa na Emmanuel Arnold Okwi, John Raphael Bocco sambamba na Meddie Kagere chini ya kocha Patrick Aussems. Baada ya hapo, kwa maana huo ulikuwa ni msimu 2018 19, msimu 2019 na 20 chini ya kocha Patrick Aussems kabla hakufukuzwa katika Disemba, alilinda nao kwa ubora ule ule, wakiongea kuongeza mtu katika msimu huo huo. Katika mwezi Januari akaongeza Luis Miquissone sambamba na kocha wakati huo akawa ni Sven van der Broek, akaongeza mtu. Na msimu huu tumeshuhudia tena wameongeza tena timu, kwa maana eneo la nyuma ameongezwa mtu kama Josh Onyango amekuja kuongezeka, lakini katika usajili wa dirisha dogo amekuja kuongezeka Tade Lwanga, lakini katika eneo la ushambuliaji ubora ambao amekuwa nao John Raphael Bocco, amekuwa nao Meddie Kagere, lakini bado walikuja kumuongeza mtu kama Chris Mugalu, na pia katika maeneo mengine ya ushambuliaji wamemuongeza Bernard Morrison, mchezaji ambaye msimu uliopita tuliona ubora wake ndani ya miezi 6 ambayo alihudumu katika timu ya Young Africans. Kwa hiyo maana yake hiyo safari yote inakuonyesha kwanza Simba wamefanikiwa kitu kimoja. Kitu cha kwanza ni kwa namna gani wachezaji wao wanakuwa wana uwezo wa kuongezeka kwa ubora. Kwa mfano katika eneo la goalkeeping, kwa maana anapocheza Aishi Salum Manula na kina Beno Kakolanya, ukiangalia ubora wa Aishi Salum Manula wa misimu hiyo minne wakati anakuja Simba anatokea Azam mpaka hivi leo, unaona kabisa kuna eneo kubwa limeongezeka. Maana yake mchezaji katika timu anapoongeza ubora, maana yake kwanza kiwango chake kinakuwa ni kizuri kwa sababu ubora wake unakuwa umeongezeka tofauti na ulipokuwa nyuma. Kwa hiyo kama alikuwa na uwezo wa kukupa thamani ya mchezo kwa nafasi kama kumetengeneza wastani wa alama 10, maana yake kama alikuwa anakupa 5 kwa 10, 6 kwa 10, maana yake anaenda kukupa 7 ya 10 ama 8 ya 10. Kwa hiyo tayari anakuwa ameongeza kitu. Kwa kama goalkeeper alikuwa na uwezo wa kufungwa mabao mawili katika kila mchezo, ubora wake ukiongezeka, maana yake moja kwa moja kimahesabu anapunguza idadi ya mabao ambayo alikuwa anafungwa katika mechi moja. Kama alikuwa ni mawili, basi itakuwa ni bao moja katika kila mchezo, na akiongeza zaidi atakuwa afungwi katika kila mchezo, atakuwa anafungwa katika baadhi ya michezo. Na ukitazama kwa Aishi Salum Manula ndio imekuwa hivyo. Msimu huu tunazungumza ana clean sheet 17. Ukirejea misimu minne huko nyuma hazikuwahi kupatikana clean sheet 17. Kwa hiyo maana yake ameongeza kitu katika eneo lake. Na ukiangalia mchezo wa jana hakuwa golini. Huenda jana kama angekuwa golini ilikuwa ni clean sheet yake ya 18. Unakuja katika maeneo mengine, mwangalie Mohamed Hussein wa misimu minne nyuma na huyu wa leo. Rejea lile vuguvugu la mkataba, namna ambavyo ulikuwa unaelekea kuisha. Angalia Simba walivyoenda moja kwa moja kumsainisha. Kwa sababu gani? Wanajua mchezaji huyu ni muhimu katika ile eneo na kila siku ubora wake umeendelea kuongezeka. Mwangalie Shomari Salum Kapombe namna ambavyo amekuwa akicheza. Hiyo tu ni picha katika eneo lao la uzuiaji. Waangalia kitu ambacho amekuja kukiongeza Onyango Wawa. Unakuja kufika katika eneo la kiungo, ubora ambao umeendelea kuwepo. Mwangalie Mzamiru Yassin, ukimrudisha misimu mitatu nyuma, si huyu ambaye yupo leo. Lakini na maeneo mengine pia kina John Raphael Bocco wameendeleza kiwango kizuri, na huenda msimu huu akaeka rekodi pia mpya, kwa maana kuwa top scorer kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho hajakifanya katika misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo hiyo yote inakuonyesha kwamba work rate, kwa maana kiwango cha utendaji kazi cha wachezaji wa Simba katika kila msimu kimekuwa kinaongezeka. Kwa hiyo hiyo yote ni ubora wa Simba, si kwamba Simba imeenda kuwa mabingwa kwa mara hii ya 4 mfululizo kwamba inatokana tu labda wao wamenufaika na udhaifu wa timu zingine, bali ubora wao ndio umewafanya kuwa pale. Na changamoto kubwa ambayo timu zingine hususan Yanga na Azam ambao ndio wameonekana kuwa washindani wa karibu wa Simba, changamoto kubwa ambao wanakutana nao si kwamba na wao pia hawako bora kwa kiasi hicho, lakini shida kubwa ni kwamba wanapambana na Simba ambayo kila msimu inaongeza ubora. Yani kila msimu Simba inasogea mbele. Kwa mfano msimu uliopita unaiona ni Simba ambayo Ilikuwa ina mshambuliaji kiongozi mmoja tu katika ile eneo la ushambuliaji kwamba ni Meddie Kagere ambaye ndio alionekana kuwa juu zaidi ya wengine, lakini wanaomfuatia ulikuwa unamtafuta kwa mbali John Raphael Bocco. Unakuja msimu wa 2018 18 kwa 19 unakuta alikuwa ni John Raphael Bocco, unakuta pale kina Salim Ayo alikuwa akiwa na mabao 10, alikuwa ni Meddie Kagere, Salim Ayo anakuja pale, kina Heritier Makambo, John Raphael Bocco unamtafuta. Ukija kuangalia grafu ya msimu ya wafungaji bora unakuta washambuliaji watatu kutokea timu moja wakiwa wapo karibu kabisa kwa mabao. John Raphael Bocco mabao 15, Chris Mugalu mabao 13, Meddie Kagere mabao 11, na katika mchezo wa jana amefunga Mugalu na John Raphael Bocco. Na Meddie Kagere pia kuna nafasi alipata ambazo alikuwa na uwezo wa kufunga naye kusogea. Kwa hiyo hii yote inakuonyesha kwamba Simba ubora wao ndio umewapa kitu hichi ambacho wamekipata, na si kwamba wamenufaika kutokana na udhaifu wa wapinzani wao.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.